Nyekenge nyi. Hebu fungueni mlango bwana, na hapa sasa tuna kitu gani sasa saa ngapi? Saa 12 bado na mara 4 saa hizi. Hebu amkeni bwana, usafi kunje bwana, kufagia uwanja kuna kujaza maji, beki chooni, nini bwana kwa chafu sana kwa sababu gani? Nyumba kwangu sitaki uchafu. Tokeni nje. Hebu toka nje hapa bwana eh. Haya. Najua sasa ndio mko mnafanya kazi kule kwenu. Hapa sio hapa kwangu, hapa amri yangu. Hebu pita hapa. Kandekie dekie mimi haya. Ah, naye kenge malizia hapa. Si chele chele. Ah, na hekima moja. Haya. Haya. Yaani jamani, sikizeni kwa makini. Humu ndani mmefika kwenye maa yangu mimi. Mtafuata ninachokitaka mimi. Hapa 11:30 mwe nje. Amna mmechelewa chelewa 12 mwe nje. Amri ni hiyo moja. Kuchota maji ndio 15 kila mtu. Kufagia uwanja, kudeki choo, kudeki vyumbani, kuosha na mijombo. Mkimaliza ndio mwingine kuoga pikashafanyaje? Na kingine hapa ni kula mwisho jana na leo. Usiku au kesho ni mwendo wa kudanga na wadangisha jamani eh. Na wauza. Mimi ndio kazi yangu, najiuza ndio napata kula. Mjue kazi yangu iko nini? Madhara kuja hapa kwangu ndio nakubali kweli kazi yangu mimi ndio hiyo. Kujiuza na kudanga. Hapa na wadangisha tunachangia kula. Kiroba cha unga, mchele, mafuta maharage tunaikataa tunapika tunakula. Mchango. Asubuhi bukubuku tunapika chai sukari na vitafunio kitu vyake. Mchana mboga. Kama sio kwa kaanga, matembele pembeni au nani vimenda vizito zito, maisha yanaenda. Usiku mtu anakula kwa danga lake.
Shangazi, labda tu nikuulize swali moja. Umeuza nyumba yetu ili kutuleta kwako tufanye madangulo ama ni yako ni nini?
Alafu shangazi, umetuleta hapa tuwe wafanyakazi ama tuje kukaa?
Kwani wewe unapoenda kwa mume ufanye kazi?
Bwana mimi sina mume.
Hivi nyinyi mna akili sawa kweli nyinyi? Kwa hiyo katika kile nyinyi nimwaita hapa, ya nyinyi mwe mzigo kwangu mimi. Mnielemee, niwalishe. Mashamba kali na mashino kola mmechunda, bomu ndio kuchunda mkadange. Hapa alishwi mtu.
Sikiza shangazi nikwambie. Hapa hauziki mtu alafu kula na kula. Utanifanya nini?
Utakula nini mbwa wewe?
Nakula hapa hapa hivyo vijana vyako nachukua nauza.
Wewe una wazimu, unanibia kwenye yangu baba timu yuko hapa kati huo?
Navunja mlango.
Anatoka mtaka na vijana wako, unafikiri anakaa pembeni na mtoto. Anakuja back kumchukua. Anampeleka shule, kesho mtoto kwa babake shule, abati mtafunga milango yote atupo.
Kufua unafua na unaanika nje, ukianika nje anabeba.
Afu chize, afu ndo tomboy sana kama mwanamume.
Yaani mimi chizi.
Wewe tomboy, sasa utomboi wako kule kule.
Vile vile.
Hapa mwanamke unadangishwa na unazalishwa na utaolewa.
Haipo.
Tuleta hapa utuuze? Ah, hapana kwa kweli.
Hivi shangazi, labda tu nikuulize swali moja. Umeuza nyumba yetu ili kutuleta kwako tufanye madangulo ama ni yako ni nini?
Alafu shangazi, umetuleta hapa tuwe wafanyakazi ama tuje kukaa?
Kama madango ni sema tafuta kwa nataka alishe nani? Alafu wewe tomboi wewe. Wewe tomboi wako hapo unakusha hapa unadangishwa na akitoka mume na unakuonyesha kama kawaida. Unadanga mwanzo mwisho cha utomboi. Utomboi kule. Pumbavu.
Kudanga sidangi alafu naiba hivyo hivyo vijana vyako nauza na hela nakula.
Ni mzima huyu.
Bwana, mimi maisha haya mimi siwezi kama vipi mimi nitaacha ndala hapa.
Baba timu mwanae anachukua na babake anasoma shule huko, anakwambia yake mwanae leo kesho anaondoka. Jamani hapa kangu kazi. Yaani mtadanga mwanzo mwisho. Nyie anakupenda nini? Msidange. Mimi mnaona hapa mpaka dakika naishi. Kazi yangu ni kudanga naishi nakula. Yaani hapa mtadanga mchango. Leo natoa ya kula wewe, yaani hapa ni mchango. Tunachanga na kiroba cha unga, tunachanga kiroba cha mchele, tunachanga mafuta ya kula, maharage, mkaa. Gesi kisha tunajaza. Kila mkaa asubuhi, kila mtu bukubuku.
Sasa wewe shangazi unasema kudanga. Wengine tuna ume zetu tunafanyaje? Tutadanga vipi wengine tuna ume zetu? Au kwa kuwa wewe hujaolewa?
Huyu chizi, wewe mume kwa hapana mume wewe. Mwanamume ashakutelekeza kwa baba yako, ashakuacha daka, kashakupa mume gani? Unafikiri kurudia yule kurudi. Hiyo ndio imetoka mama. Hii kwa sababu sisi ndani na kambini. Unaolewa leo, wiki inakuja unachukua malaya mwenyewe na mtakuwa malaya mwanzo mwisho, pumbavu nyinyi. Ana ndoa hapa na nini? Msimenielewa?
Alafu shangazi, sikiliza nikwambie.
Tena msichanganye kabisa. Njoni mtoto, wewe njoo tute maji. Jamani nitawapasua. Jamani njoni toka nje. Toka nje jamani tute maji. Fanya nini?
Mimi nasemaje? Maji sichoti, sifagii, sifanyi kitu chochote humu ndani nachokunifanya hauna.
Wewe unasemaje?
Sikuogopi.
Hello. Oh, unaendeleaje na mkono? Ah, mi niko poa. Sasa dhumuni la kukupigia simu kule kwenye ile nyumba yetu kule tumetolewa na shangazi.
Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa nyumbani kwake. Alafu sitoshi ile nyumba nataka iuze. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kwamba usije huku. Kwa sababu mambo ambayo yanaendelea humu sio mazuri kabisa, ni kuna mauzauza kama yote. Kama shida ni chumba, mimi nitafanya juu chini, nikatafuta chumba, nitapanga, then nikishamaliza kupanga nitakuita uje tukae. Kwa hiyo kwa sasa hivi kaa hapo hapo. Sawa, usijali. Haya sawa.
Endelea. Mbona umekata?
Hayakuhusu.
Hivi unadhani sijasikia? Nimesikia kila kitu ukiongea na we mpuzi wako.
Koma kuniita bwanangu mpuzi, sawa?
Mdogo wangu, hivi lini utabadilika wewe? Mara ngapi naongea na wewe kuhusu wewe bwana wako? Na hapa saizi kwa cha ufocus kutafuta pesa utengeneze maisha yako, eti unamwaza wewe mpuzi wako atoke huko aliko haje hapa upange chumba uishi naye. Hivyo uko sawa wewe?
Sikiliza, maisha ni yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kunipangia. Na kama kubadilika, ongeza kubadilika.
Kwanza unavyoongea na mimi kuwa na adabu. Kumbuka mimi ni dada yako. Sijui unanielewa? Nina haki zote za kukufundisha wewe wapi unakosea, wapi unaharibu. Mpuzi mmoja wewe.
Unanipiga?
Na kupiga yeye. Na sio kukupiga tu. Na wewe mpuzi mwenzio simpendi.
Mwenyewe una yako mangapi? Mbona mwenyewe ulienda ukalukaluka huku ukaja hapa mpaka na mimba? Ama unadhani kwa vile tu tunakaa kimya? Na si uongee. Mwenyewe una yako vile vile umetuletea mzigo mwana ubonge. Mbona yako tuseme? Leo wengine ndio unajua sana kuwashauri mbadilike mbadilike. Sikiliza, anza kubadilika alafu ndio uje unibadilishe mimi, sawa?
Mimi kukuelekeza sio kusema kama nakuonea. Sikuonea, ila nataka uwe sawa mdogo wangu. Ila kila nikiwaelekeza ndugu zangu hamtaki kunielewa. Alafu kuhusu masuala ya bonge wewe hayakuhusu. Na maisha ambayo nimepitia mimi usitaki wewe ufuatishe.
Haijalishi. Focus na maisha yako. Achana na maisha yangu.
Yaani nakwambiaje? Wewe nitakunyosha, nitakuweka sawa na wewe bwanako utaachana naye. Ndio nishakwambia labda mimi sio Latifa. Mtizame kwanza ile milasi yake. Na nitakunyoa hiyo milasi. Vipi udugu wangu?
Niko poa, sijui wewe.
Niambie. Tasikia mwaya. Hapa nimekuja bonge la issue.
We niambie.
Si unamjua yule kakangu?
Nampata.
Handsome boy. Tasikia. Pale nyumbani kaleta kidemu. Lakini kile kidemu mimi binafsi yangu sikipendi. Yaani kiufupi simuhitaji.
We.
Hapo hapo sasa. Mimi nachotaka sasa wewe ni kuweke pale. Yaani wewe ndio wifi yangu.
Yaani shuga yangu kama ulikuwa maana kakako ulikuwa anampenda muda, sema ndio hivyo.
Kwa hiyo ananiambiaje jambo limeisha?
Limeisha hiyo.
Basi poa, usijali. Mimi nitaenda hivi nitamueleza kaka kila kitu kitakaa sawa, atake asitake. Na unanijua ndugu yako. Akiniletea ushie na mimi namletea ushie. Unanielewa?
Haya bana, haina shida.
Poa udugu.
Haya, karibu.
Nitakucheki basi kwenye simu.
Haya poa.
Dada, mambo gani haya ya kuletana wangu wangu mpaka huko chooni?
Sasikia. Hapa nina issue. Yule shogangu Samia si unamjua?
Ndio namjua.
Yule Samia yule nataka awe mtu wako. Si unajua huyu malaya wako simpendi hapa ndani eh? Nataka aondoke.
Sasa kumbe ajili ya hizo habari zako ndo unanileta mpaka huko chooni. Si aibu hii dada?
Samia udugu wangu namjua mwenyewe. Kwanza mtoto yuko vizuri. Mashallah, mweupe, mtoto anajiheshimu. Sijui unanielewa kuliko huyu malaya yako. Juzi tu kaja na malaya mwenzie hapa nyumbani. Wewe mimi simtaki. Alafu Samia mimi namjua vizuri. Katulia mtoto wa watu. Ana mbambamba.
Sasa sikia dada, ni habari za huyo Samia huyo. Alafu kumbuka Mimi ninavyoishi na huyo mwanamke ambaye wewe humtaki, hata mimi mwenyewe sikutaka kuishi naye, lakini ndio hivyo alizamia. Sasa unavyoniongezea mzigo mwingine wa wewe Samia na timbwili la shangazi.
We kaka, acha ujinga. Huyu si unasema alizamia tu eh? Sasa hapo kwenye kuzamia, mimi ndo nataka aondoke sasa. Afu simpendi.
Yaani dada, mimi hizo habari sizitaki na simtaki hata huyo Samia.
Wewe hapa utake usitake, utakuwa na Samia. Sijui unanielewa na unanijua vizuri. Yaani ndo nishakwambia wewe ondoka hivyo hivyo, nishakwambia na anakuja hapa leo.
Unajua toka tuje huku kwa shangazi hujapata muda mrefu, afu unajua mwenzako hapa sielewi kabisa.
Kwa hiyo nikusaidie nini na wewe?
Sijaichapa muda mrefu, afu mwenyewe nasikia yaani najihisi tofauti.
Uichape? Hivi una akili wewe?
Shangazi wa nini? Yaani mimi mwenzako nakwambia sielewi hapa. Au wewe angalia angalia angalia. Yaani mimi hapa sielewi hata kidogo.
Ungekuwa na akili usingeongea hivi. Unajua kabisa hapa shangazi ni muongeaji. Akakuta tupo humo na ukizingatia mle nalala na wenzangu na wewe. Hebu kuwa na akili basi hata siku moja moja. Ah.
Twende basi, acha hiyo wewe.
Hebu niachie bwana. Ah.
Twende.
Ah ah.
Mbona nyie hapa vipi? Vipi kutekenyana nyumba za watu?
Nyumba za watu kivipi tena?
Nilikwambia lakini wewe.
Wewe hapa nyumbani kwako? Si kwa shangazi hapa. Hivi nyie mko sawa kweli? Azalani kama hivi hapa mnatekenyana tekenyana. Nyie mna akili timamu?
Wifi basi na wewe tusamee. Jamani, afu punguza basi sauti. Unajua kabisa na shangazi muongeaji. Tusamee basi.
Kumbe unajua kama kuna shangazi. Haya na wewe sasa. Haya na wewe. Ah, unayofanya unaona uko sawa?
Yaani mwenzako hapa mimi sielewi, wewe unazingua sana.
Kumbe naye chizi eh?
Basi wewe ndo kanipe alichotaka kunipa.
We kama wewe. Afu kuwa na adabu na mimi mbwa wewe. Wewe umesahau kama mimi dada yako?
Sasa unaingiaje anga za ambazo hazikuhusu?
Muone minywele yake. Yaani watu wengine bwana. Wewe una laana ya baba wewe. Sio bure haki ya Mungu mimi nasema. Kwanza ngoja bado yaisha hiyo. Wote naambiaje hivyo mimi dada?
Shoga yangu, ndio naishi huku?
Ndo ninapokaa sasa hivi.
Lakini mbona kibanda umiza?
Sasa mimi ningefanyaje? Kwa ule mzozo wa siku ile? Ah, udugu wangu we.
Maana ukipumua wewe na nzi hamtofautiani.
Kwanza penyewe imehifadhiwa tu, tena kibishi. Kibishi dada.
Ilikuwaje siku ile? Maana kila mtu aliingia kona yake.
Ah. Kwenye ile vurugu ile siku imekuja vuru vuru nakwambia mbio kama zote. Nikafika naingia ndani kwa watu.
Pole kwa kilichokukuta. Ila mimi mwenzio, sasa hivi na maisha yangu mazuri, nimepata bwana huyo. Siishi tena Tanzania, maana ile sekeseke sitaki.
Yaani hapo umesaidiwa na bado anazidi kuleta malaya wenzio humu ndani.
Kaa kwa kutulia dada, sawa eh? Wewe umesikia malaya huyu?
Wewe muone jinsi alivyo, si malaya kabisa huyu.
Jishikilie dada. Tena pumka pumlie chooni, maana wewe na nzi hamna tofauti.
Kwanza umekuja na hela ya kula.
Wewe nani? Balozi?
Hapa dada, huu tu kula kwenu. Alafu na wewe ukome kutuletea watu ajabu hapa nyumbani.
Hivi watu wengine vipi? Kuharibiana siku tu. Wewe unamuelewa huyu malaya?
Shoga yangu, hii ndio familia unaishi nayo?
Ah.
Umndani mpo? Huyu Maila kwa kuzurura. Kweli yupo umndani? We Maila. Watu wengine wanakela, nakuja kumsalimia hapo tayu.
Wewe mshamba gani pia makelele nyumbani kwa watu?
Wewe nani? Na unaniuliza kama nani? Nimekuja kuwasalimia hawa wanaoishi kwenye kibanda cha nini? Cha kiberiti.
Au sio kiberiti? Anielekeze wewe nani?
Oya, naomba unisikilize na shida na huyo demu anaitwa Maila.
Wa miko ntawa hapa mtaa mzima ananielewa. Afu hapa hii anga yangu hii. Afu dakika mwisho mshamba kama wewe unakuja ile unachamba chamba umbea tu wewe nani? Nisikilize. Huyo mara yuko ndani na wenzio wote hapo ndani. Afu hamna mshamba wote zakatoka humu ndani bila kauli yangu mimi.
Aya, sasa mwenyekiti wa zamu.
Kaa chini. Kaa chini hapo.
Wewe kama nani unanivuta?
Nitakutia mbao sasa hivi, kaa chini hapo.
Unabisha?
Mjomba, mjomba, mjomba. Hii. Mjomba si ana mke huyu.
Ah, wewe nani?
Mimi shoga Maila.
Ah, shoga yake Maila mmoja kufanya nini hapa?
Nilikuwa na shida na Maila.
Au sio? Wewe unakuja huko kutoka mtaani kwako unakuja hapa unakuja kuchamba chamba umbea.
Jamani, mjomba anachiti.
Sasa sikia. Nyanyuka tuingie hivi. Au wewe nitakupiga. Twende.
Watu wamuogope hata Mungu jamani. Ih. Atupa na nguo jamani, mjomba anafanya kweli ishi jamani. Mjomba. Hii wameanza. Hii jamani.
Wewe.
Hii.
Tulia wewe, shamba. Tulia wewe.
Na mdogo huyo. Vipi?
Mbona umeboa hivi?
Amna.
Mama yuko wapi?
Dada kalala.
Na wengine wameenda wapi?
Wamelala.
Sikia sasa nikwambie. Mbona palipopoa hivi? Na sisi tukalale.
Ha. Wewe unaniambiaje mimi hivi nikalale na wewe? Haujui kama mimi mama yako mdogo?
Najua mama mamangu mdogo ila nataka yaani ninachokitaka hapa. Tu na sisi tukalale.
Wewe siku hizi unavuta bangeti. Wewe chizeti. Wewe subiri nakuja kumwambia dada hiyo tabia yako mbaya. Unaniambiaje mimi nikalale na wewe?
Sikia nikwambie wewe. Tufanye kama mjomba anafanyaga hapa. Leo mwanamke mwingine, leo mwingine, yani kila siku anabadilisha. Na sisi tu tukalale.
Wewe.
Namwambia ha.
Mwambie dada, wewe. Ole wako mwambie nitakupiga.